Tunashukuru sana DAWASA kwa kutuletea maji Msongola Juu, kwa sababu ilikuwepo shida maji huko zaidi ya miaka karibu 15, wananchi huko wanapata shida, na tunawashukuru sana sana DAWASA pamoja na wafanyakazi wake, injinia pamoja na masavea wa DAWASA kutusikiliza kilio chetu cha maji. Kwa maana hiyo huku kulikuwepo mtihani mkubwa wa kupata maji. Tunaomba kwamba miradi yenu endelezeni na hakuna wasiwasi wowote, na sisi huku tunashirikiana na wananchi, tunakuwa pamoja, nyie endeleeni na miradi yenu. Tunashukuru sana. Asante Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji Msongola Juu. Asante DAWASA, kazi njema, mmemtoa ndoo kichwani mama. Tunashukuru sana Mama Samia, umetusaidia.
Kwa kweli tumepata shida ndani ya miaka 15, tunakunywa maji ya visima, tunachangia maji na wadudu, lakini kwa kufikia leo tunaona jitihada hizi za Mama Samia, tunamshukuru, na Jumaa Aweso waziri wa maji pia tunamshukuru kwa jitihada zao, na wafanyakazi wa DAWASA tunawashukuru, waendelee kutupigania ili kote tufikie malengo ya kumtua mama ndoo kichwani.
Naishukuru sana DAWASA kwa kutukumbuka sisi, kutuletea maji huku. Lakini kwa namna pekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutukumbuka huku, kujaribu kumtua mama ndoo kichwani. Kwa kusema kweli sisi huku tuna furaha sana na huu mradi tunaomba Mungu ukamilike kwa wakati. Hivyo basi tunaamini kwamba ile hadha tuliyokuwa tunaipata ya zaidi ya miaka 15 iliyopita sasa inakwenda kuisha.
Tupo katika utekelezaji wa mradi ambao unafahamika kama Msongola Juu, ukiwa na lengo la kunufaisha wateja 1250. Mradi huu unahusisha kata mbili, kwa maana ya chanzo inatokea kata ya Mlandizi, lakini lengo kubwa ilikuwa tunalenga kusaidia wananchi wa kata ya Makazi Mapya hapo kitongoji cha Msongola. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kukamilika kwa mradi huu ambao ni mapema sana mwa mwezi ujao, kabla ya tarehe 10 tutakuwa tumekamilisha mradi huu. Hivyo wananchi watakuwa tayari kwa ajili ya kujiunganisha na kwa ajili ya kuunganishiwa na maji majumbani kwao. Tunaomba sana wananchi tutoe ushirikiano mkubwa sana wa karibu juu ya utunzaji wa miundombinu hii, kwa sababu ina gharama kubwa sana. Inapotokea uvujaji ama inapotokea kwamba kuna mtu yoyote anapelekea uharibifu wa miundombinu, basi tuwe karibu sana kutoa taarifa ili tuweze kufanya maamuzi ya haraka kabla tujafanya uharibifu mkubwa sana.